Tena katika mwendelezo wa mada zangu nilizozitoa mara kwa mara. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini leo nitakuwa nikizungumzia types of poverty, aina za umaskini. Kuna aina kadhaa za umaskini pia ningependelea leo tuweze kuzijua, lakini aina ya kwanza ni financial poverty, yani umaskini wa kifedha. Moja ya vitu mwanzoni ambavyo vinasumbua duniani ni fedha, lakini kwa mujibu wa historia tumepita katika nyakati mbalimbali kabla fedha haijatokea. Mwanzoni mwa kipindi cha karne au miongo kadhaa iliyopita hapakuwepo na fedha, tuliishi katika kuwinda na kufuga. Lakini baadaye ilivyotokea mapinduzi ya viwanda, Industrial Revolution, ikuja ikaanzisha kitu kinaitwa fedha kupitia Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani IMF miaka 1000 na iliyopita. Sasa ikaleta fedha kuwa ndio mfumo sahihi wa mtu kuweza kupata huduma au bidhaa. Tukaja tukawa katika mfumo huo, na ndiyo fedha sasa katika nyakati hizi imekuwa kama ndiyo nyenzo pekee ambayo unaweza ukaitumia kupata huduma. Let's say leo fikiria, leo una nyumba iko Arusha, unahama unaenda Mwanza, unaweza ukahama na nyumba? Huwezi ukahama na nyumba, lakini nyumba hiyo unaweza ukaibadilisha kuwa fedha na ukahama na fedha ukaenda nayo Mwanza. Sasa njia pekee ya fedha ambayo imeweza kutusaidia katika maisha ni kutupa medium of exchange, kubadilisha vitu na kutupa thamani halisi. Lakini moja ya kitu kingine ambacho ni umaskini pia ni mental poverty, yani mtu kuwa na fedha lakini ukawa huna mawazo, you are still poor. Kwa hiyo tunahitaji mawazo. Mawazo haya yatakuongoza, yatakupa focus, na always the power of focus will assist you to reach your destination. Unapokuwa na maono ambayo au ni mawazo yaliyo mazuri yanakuongoza. Lakini moja ya kitu kingine cha tatu ambacho pia ni aina ya umaskini tunasema social poverty. Tunaishi katika jumuiya ambayo tunahitaji kufarijiana au tunahitaji watu. Moja ya kitu muhimu sana, tafiti nyingi zinaonyesha katika ulimwengu tunaoishi leo hii, moja ya kitu pekee ambacho ni mtaji ni social capital, kwa maana ni social poverty, yani umaskini wa kutokuwa na jumuiya au watu wanaokuamini. Let's say leo una wazo au una kitu au una jambo unalifanya, lakini hakuna watu wanaokuamini. Lakini pia tunaamini katika kuwa na watu inakusaidia wewe pia kukupa nguvu, lakini pia kushare mafanikio yako, kuenjoy na vitu kadha wa kadha. Lakini moja ya kitu kingine pia tunasema physical poverty, umaskini katika vitu fulani. Mfano tunasema health is always wealth, sasa katika swala la afya. Sasa unapokuwa uko physically katika eneo la afya, huo ni utajiri tosha, lakini unapokosa afya always you are poor. Lakini moja ya kitu kingine pia tunasema non achievement poverty. Tunaishi katika dunia ambayo lazima mtu uwe na matokeo au tunasema impact kwa kila jambo unalolifanya liweze kugusa jamii au na watu fulani ambao tunaishi nao. Sasa hiyo ni miongoni mwa aina ya umaskini ambayo natakiwa tuijue. Lakini aina ya tatu nyingine ambayo natakiwa tuijue ni spiritual poverty, umaskini wa kiroho. Moja ya vitu ambavyo tunahitaji kufungamanisha navyo ni kupata nguvu ya kiroho. Sasa lazima ujiwekeze katika kupata maarifa au tuseme nguvu ya kiroho, na moja ya kitu ambacho kinawapa sana watu nguvu na mafanikio. Lakini aina nyingine ambayo ni muhimu kujua is all about knowledge. Knowledge. Sasa knowledge nayo pia ni aina ya umaskini ambayo watu tunayo. Knowledge. Sasa unapokuwa na knowledge au information inakusaidia wewe kumove katika hatua moja kwenda nyingine, na katika eneo la kifedha ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana. Tunaishi katika ulimwengu ambao leo hii sasa hivi tuna accumulation of information. Sasa katika eneo la kifedha lazima ujue ni information gani ambazo unahitaji uzipate. Sasa lazima uwe na power of information. Ukiwa na power of information itakusaidia na wewe utamove. Always watu wanaojua information ndio wanaofanikiwa. Je, ni zipi information ambazo ni sahihi kwako? Sasa ni moja ya vitu ambavyo lazima tujifunze. Lakini pia nakushauri pia katika eneo la kifedha na katika maeneo ambayo tunaishi, hizi aina za umaskini ni aina moja ambazo ukizijua utaweza kuweza kutambua na kujua nafasi gani mimi niweze kuziishi. Je, niweze kubadilika kutoka katika aina hii ya umaskini na kuwa katika miongoni mwa watu ambao wanafanikiwa. Lakini pia nakukumbusha pia usisahau kutembelea kurasa zangu za social media ambao napatikana kwa Cleus Nicholas, Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yangu. Naomba pale tembelea, nenda pale share, comment na subscribe, uniambie nini umejifunza kupitia makala hii, ili tuendelee kutengeneza jamii ya watu ambao wanajifunza na kubadilika. Always am local but international accepted.